Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, ili kuwa kwanza kupata matangazo yetu, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu kokote ambako uko na tutizama. Tafadhali sana unaweza uka like na kusubscribe Baraka1 TV, pia unaishare Baraka1 TV. Hatuishii tu hapo, pia tuko Facebook pamoja na TikTok. Cha kufanya tu ni kuweza pia kulike page ya Facebook na account yetu ya TikTok, na pia unaifollow ili uwe kwanza kupata matangazo yetu kila siku asubuhi, mchana na jioni, ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024, na hii hapa ni saa 12 dozi ya jioni. Unajua tunatoa taarifa asubuhi, mchana pamoja na jioni. Na katika taarifa ambayo tutazungumzia siku ya leo ni kwamba ndege za serikali, ndege za FARDC zazidi kushambulia maeneo ambako kunakaliwa na waasi wa M23. Hii ndio habari ya moto ya siku ya leo, na tutazungumzia hii, tutakwenda kuifafanua kwa mapana zaidi ili tuweze kujua ni nini ambacho kiko kinaendelea sana sana, ni maeneo gani ambayo jeshi la FARDC liko linafanya hizo shughuli, kuwatwanga, kuwapiga waasi, magaidi. Kuna mtu ambaye amesoma comment zetu, amefuatilia sana video zetu, na kwenye comment akaniambia kwamba Rajab, ni vizuri sana kama utakuwa unatumia neno magaidi, sio waasi. Asante sana bwana, nakushukuru kwa kuweza kunikumbusha, maana serikali ndiyo iliweza kutangaza kwamba M23 ni magaidi. Sasa wamekuwa magaidi wengi ambao wameungana kwa pamoja, pamoja na pia na Corneille Nangaa naye pia ni gaidi mwingine. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa kitu kingine muhimu ni kwamba Baraka1 TV tuko na group mbili, na hizi groups mbili kuna moja ambayo ni Worldwide Supporters ya Baraka1 TV na nyingine ni Baraka1 TV Info. Hizi group ya Baraka1 TV Info ni kwa ajili ya taarifa tu. Ina maana ukiwa mle ndani unapewa taarifa zote za B1 TV. Na hii Baraka1 TV Worldwide Supporters ni kwa ajili ya wale ambao wanapenda maendeleo ya Baraka1 TV kwa kuisupport, kwa kuipushi katika mawazo na finance pia, ili iweze kusonga mbele. Tunasikika vizuri sana kote duniani na tunashukuru kwa kuwa mko mnaendelea kutupa nguvu, mnaendelea kutusupport na mnaendelea pia kusubscribe na kulike na kushare Baraka1 TV. Ni jambo la muhimu sana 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 sana. Bila nyinyi sisi hatupo. Hii ndio kauli mbiu yetu, bila nyinyi Baraka1 TV haipo, na ni kweli kwa sababu nyinyi ndio mnatupa nguvu. Haya, tuingie kwenye taarifa zetu za jioni ya leo, ikiwa ni saa 12 za tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024. Ni kwamba sasa hivi mashambulizi makali ya ndege za serikali yako yanafanyika mara kwa mara katika maeneo mbalimbali, na leo hii nitakwenda kukupa taarifa ambazo ziko za undani aswa, za uhakika na zenye mashiko makubwa. Na ni kwamba mapema leo siku ya Jumamosi, leo Jumamosi tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024, ndege za kivita za jeshi la FARDC zimeweza kuonekana zikitembelea maeneo ya Chanzu, Runyonyi pamoja na Bugusa, ikiwa ni asubuhi asubuhi mida ya saa 2 na dakika 30. Habari hizo bwana. Na hizi habari ambazo niko nakupa zinatoka kwenye vyombo sahihi, sababu kuna watu ambao wanafikiria kwamba habari zetu ni za kuungaunga. Hapana, zetu ni za uhakika na ni za ukweli. Sasa ndege hizi za FARDC ambazo zimetembea katika maeneo ya Chanzu, Runyonyi na Bugusa zikiwa zinakagua kagua kuangalia wapi kwenye wataangushia makombora yao pale. Sasa waasi wa magaidi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa pamoja na jeshi la Rwanda RDF walijaribu kuweza kuzitungua hizo ndege za serikali. Unaona mambo hapo. Walijaribu kuzitungua ndege za serikali, lakini kwa bahati nzuri walishindwa kabisa kuweza kuzitungua, na ndege hizo zikazunguka. Baadaye sasa zilivyorudi zikaanza kumwaga makombora. Utajua tu kwamba Chanzu inapatikana kilomita 10 kaskazini mashariki mwa Bunagana, na Bunagana hapo hapo ndo kuna makao makuu ya magaidi wa M23. Kwa hiyo ndege kutembelea maeneo ya Chanzu Na kufanya survey Chanzu ni pembeni kabisa na Bunagana. Ina maana kwamba labda serikali inaanza vizia Bunagana. Labda FARDC inataka sasa ingie Bunagana, kwa sababu tokea Bunagana ichukuliwe ni mwaka na miezi ya kutosha mpaka sasa hivi iko mikononi mwa magaidi. Sasa hii hali imekuwa ikileta chachu, na Bunagana iko katika mpaka wa Kongo, Rwanda na Uganda, ndani ya territory, ndani ya tarafa ya Rutshuru. Ina maana kwamba na hapa ni sehemu kubwa sana ambako kuna base ya magaidi wa M23, na ndio base yao pia ambayo wanaitumiaga kuweza kuwasajili vijana kuingia katika makundi yao au ya kigaidi. So ndo hali ambayo iko inaendelea sasa hivi Chanzu na maeneo mengine yote ya pembezoni mwa Bunagana. Sasa habari nyingine ambayo iko katika hii habari ni ipi? Ni kwamba sasa hivi waasi magaidi wa M23, nitumie neno hili, magaidi wa M23 wamekuwa wakiwakusanya wazee wa vijiji kutoka maeneo mbalimbali. Na katika hawa wazee wa vijiji wanawakusanya, wanawapa ideolojia yao. Kama mnakumbuka, kuna makala moja ambayo nilitoa wakionyesha jinsi watu wako wanatengeneza barabara. Haiko kwamba watu wanapenda kufanya vile, wako wanalazimisha watu kutengeneza zile barabara. Sasa ndo hizi hapa, wako wanakusanya wazee wa vijiji, wale wazee wanapewa ideolojia, wanaingizwa katika mawazo yao ya magaidi wa M23, na wanaambiwa kwamba wao wanakuja kuokoa nchi, na wakichukua nchi watawapa wazee nafasi kubwa katika uongozi wa nchi hiyo. Mbaya zaidi, wanawalazimisha wazee kila sehemu wao wanaleta vijana 10 ili waingie wajiunge na M23, waingie waanze kupambana dhidi ya serikali yao. Ndo hali ambayo iko inaendelea mpaka sasa hivi. Sasa hii inakuwa pia ipo katika wakati mwingine ambao kidogo inakuwa ni ngumu. Na katika taarifa hizi hizi pia ambazo zinatoka Chanzu katika tarafa ya Rutshuru zinasema kwamba Corneille Nangaa, sababu mwanzo tulizungumza na tulipata taarifa zake kwamba yuko gravement blessé, bien sûr yuko gravement blessé na hali yake sio nzuri, lakini watakuwa tayari wameshamtoa Rutshuru na atakuwa yuko Makenga. Yupo Makenga sababu kutoka katika hospitali ya Rutshuru na amepelekwa Makenga kwa ajili ya matibabu zaidi, na inawezekana hapo pia anaweza kapelekwa mpaka Rwanda. Sasa hapa ndiko ambako nilikuwa nataka tuweze kupazungumzia kiundani undani zaidi ili tuweze kutoa taarifa ambazo ni za ukweli. Unaona hizi ndege za FARDC jinsi ziko zinafanya kazi, pamoja na hizi drones za FARDC jinsi ziko zinasambaratisha waasi wa M23, magaidi hawa wa M23 pamoja na Corneille Nangaa na kikundi chake Alliance Fleuve Congo. Iko inafanya kabla kwanza ya kusema kwamba wanaweza kupiga, wako wanapata intelijensia, ujasusi ambao wanauweka sehemu mbalimbali wa kutosha, kisha baada ya hapo wanajikusanya na wanaenda kufanya mashambulizi. Utajua tu kwamba kabla kwanza ya kwenda kufanya survey pale, walikuwa tayari wameshapata idadi na sehemu gani ambazo wahasi magaidi hawa wanakuwa wamejificha na ni vitu gani ambavyo wanakuwa wako nafanya kabla ya kwenda kupiga. Ina maana wanaenda kupiga wakiwa tayari wako na uhakika. Kitu muhimu ni kwa wananchi kuendelea kuiunga mkono jeshi la taifa, wananchi waendelee kusupport jeshi la taifa, wananchi kuendelea kuwa nyuma ya jeshi ya taifa, kwa sababu Kongo haina jeshi mbili, Kongo ina jeshi moja tu na ambayo ni FARDC. Sasa wakati FARDC iko inafanya mambo yake kwa ajili ya kuisaidia nchi, iko inafanya kazi kwa ajili ya kukomboa nchi, ni lazima wananchi wote wawe nyuma yake. Utakumbuka tu kwamba Bunagana mpaka sasa hivi iko nyuma ya wa magaidi wa M23, Rutshuru, hivyo Chanzu, Kilolirwe, yote ziko chini ya control ya wahasi magaidi hawa wa M23. Na ndio kitu ambacho wazalendo na wao pia wakiwa nyuma ya FARDC Na wananchi wakiwa nyuma ya FARDC wanafanya chini juu ili kuweza kumake sure kwamba wanasambaratisha hii collaboration ya Corneille Nangaa pamoja na magaidi wa M23. Kwa hiyo habari ndio ya siku ya leo, ya jioni ya leo ya saa 12 hii ndio hii ambayo uko unasikiliza kutoka Baraka1 TV. Majeshi ya FARDC pamoja na ndege za FARDC zinazidi kusambaratisha na kushambulia maki mbalimbali za magaidi hawa. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu jamani, ni hivyo, endelea kusubscribe, endelea kulike, share B1 TV. Hii itatufanya pia tupate nguvu za ziada na nguvu za ukweli, na pia tunakuletea habari zetu muda jinsi unavyostahili. Nilikwambia kwamba hizi taarifa utakuwa unazipata kila siku mara tatu, asubuhi saa 12 na mchana saa 6 za mchana, pamoja na jioni unapata pia taarifa zetu. Ina maana ni dose ya journée mzima. Ndio hivi ambavyo tuko tunafanya. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Lakini kabla sijamaliza nikuache na hii hapa. Kama wewe ni mzalendo na kama wewe unaipenda nchi yako, basi endelea kuwa pamoja na B1 TV kwa sababu taarifa zote za jinsi mambo yako yanaendelea Nord Kivu, Ituri, Sud Kivu, Kinshasa utazipata hapa. Bado tunasubiria matokeo ya uchaguzi wa wabunge. Pia habari zake pia tutazizungumzia hapa hapa Baraka1 TV.